أربعة حرم. ذلك الدين القيم.
Kusoma si kitu kitakachomfanya aonekane babu kubwa, kwa hiyo hasomi. Kwa nini? Ameshapata vita ya kifikra. Huyu ni mtu wa pili ambaye vita vya kifikra vya kwamba asisome havikumpata, akawa anahudhuria madarasa. Huyu ni mtu wa pili. Lakini mtu wa tatu ni ghaniyun jawadun bima'rufihi. Mtu wa tatu atakayesimamia dini ni tajiri ambaye ni mkarimu kwa mema yake. Tajiri yoyote ambaye anasaidia mambo ya misikiti, mambo ya madarasa, mambo ya mayatima, mambo ya nini, yuko mbele mbele tajiri. Ukimuona hivyo tajiri, ujue tajiri huyo kashachaguliwa na Mwenyezi Mungu. Si kila tajiri aweza kusaidia Uislamu, sio. Anao uwezo, lakini sio kwamba kila mwenye uwezo anaweza kusaidia Uislamu, la, mpaka achaguliwe na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kuna matajiri wamechaguliwa na Mwenyezi Mungu, wanatoa mambo mazuri, wanatoa mema kwa sababu ya utajiri wao. Mtu wa mwisho ni fukara. Yuko fukara pia anaweza kusimamia Uislamu akiwa fukara yule ana msimamo, hauzi akhira yake kwa sababu ya dunia ya mtu mwingine. Kuna mafukara kwamba akipewa senti kidogo tu anapindisha mambo. Yule hawezi kusimamia dini. Anayesimamia dini ana msimamo. Maadamu hili ni jambo la dini, hunielezi chochote. Sina hela lakini nitakufa na njaa, lakini jambo la dini lazima liende sawa sawa. Kunipindishia pindishia jambo la dini sikubali. Fukara kama huyu baadaye Mwenyezi Mungu atamsimamisha asimamie dini. Kwa nini watu hawa ni makarimu? Hawa waliotajwa wote wana sifa ya ukarimu. Lakini kwa nini dini mpaka dakika hii inayumba? Inayumba wapi dini? Inayumba hawa waliochaguliwa kusimamia dini. Wote kuna sifa tatu wanazo. Mtu ni tajiri, mtu ni mwana wa chuoni, mtu ni mwanafunzi, mtu ni fukara. Lakini kuna sifa tatu zinaitwa ummahatul khataya, mama wa makosa. Tuna makosa, tuna makosa tunayafanya, na hizi sifa tatu akiwa nazo amepata ummahatul khataya, mama wa makosa. Ukiipata moja lazima ukosee. Sifa ya kwanza ni kiburi. Mara nyingi mwanachuoni anakuwa na kiburi, mara nyingi mwanafunzi wa dini anakuwa na kiburi, mara nyingi tajiri anakuwa na kiburi. Na hii kiburi ni katika mama wa makosa, lazima anakosea. Anapokosea ndio dini inakuwa haiendi mbele kwa sababu yake yeye. Hiyo sifa ya kwanza. Lakini sifa ya pili, alhirsi, pupa. Pupa ni katika sifa ambazo hawa waliotajwa wasimamie dini wanazo. Pupa ni nini? Pupa ni ile mtu amepewa mali lakini anapupa na mali kuliko ile alionayo. Ni kwamba Mtume alisema kuna watu ukiwapa jangwa zima la dhahabu, uwanja wa dhahabu ule ukautoa. Jangwa ni sehemu ya ufuko wa bahari, ule eneo uliko wazi kubwa lile, akapewa yeye lote lina dhahabu. Asema ukimpa lile moja atatamani mawili, ukimpa mawili anataka matatu, ukimpa matatu anataka manne, hatosheki. Huyo anaitwa ana hirsi. Tabia hii ni tabia mbaya ya pupa. Kwa hiyo alimu pia anaweza kuwa na pupa akaharibu, mwanafunzi akawa pupa akaharibu, fukara akawa na pupa akaharibu. Sifa ya mwisho ni hasadi. Mwanachuoni anaweza akawa na hasadi, akimsikia mwanachuoni mwenziwe amepata nafasi nzuri au amechagua nafasi nzuri, akawa yeye ana hasadi katika moyo wake, anasikia vibaya, basi atakosoa, ataeleza kwamba jambo hili si sawa sawa. Kwa nini? Ana hasadi. Na hasadi ukishakuwa nayo umefeli, hufiki mahali.
Lakini tajiri anaweza kuwa na hasad kwamba kwa nini huyo apate kama mimi. Ukiwa hivyo tajiri umefeli, huwezi kusimamia dini. Lakini kuna kitu kinaitwa alkibri, alhirsi na alhasad. Hivi ni vitu vitatu, na hivi vitu vyote vina asili. Asili ya kibri ni Ibilisi. Ibilisi ameambiwa na Mwenyezi Mungu amsujudie Adam. Ibilisi ameambiwa na Mwenyezi Mungu amsujudie Adam, akajifanya mkubwa, akakataa kumsujudia Adam, akalaaniwa. Sasa ukiwa na kibri, una tabia ya Ibilisi, utafeli. Tabia ya pili ni alhirsi, pupa. Pupa lilikuwa na baba yetu Adam alayhi salam. Nabii Adam alipelekwa peponi, baba yetu Adam akaambiwa hii pepo yote ni halali yako, kulluha mubahun laka, pepo yote hii ni halali yako, illa hadhihi shajara, ila mti huu, wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin, usiusogelee mti huu utakuwa katika madhalim. Ule mti alioambiwa asiusogelee, kwa pupa alikwenda akala matunda yake. Alipokula matunda yake, mti ule ameambiwa asiusogelee kwa sababu tabia yake ukila unapata choo, na peponi hakuna mambo ya choo kikubwa. Ikabidi anataka kuichafua pepo, akaletwa huku duniani kuja chooni. Si kwamba duniani ni sehemu ya sawasawa, hii duniani ni choo, ni chooni hapa. Tumeletwa choo, kaletwa Nabii Adam chooni, basi kabidi aishi hapa hapa, peponi kushamshinda. Kwa hiyo akakaa hapa, kwa hiyo ni sehemu ya chooni. Sasa ukikaa chooni usijitambe sana, ukawa unajiringa sana, kumbe uko chooni Sheikh. Ni chooni tu hapa ambayo Nabii Adam amefukuzwa peponi kuletwa chooni. Kwa hiyo kwa sababu gani? Kwa sababu ya hirsi, pupa lake. Unaambiwa kitu hichi acha, yeye ataka lazima ale. Alipokula akakosa pepo Nabii Adam. Lakini ya mwisho hasad. Hasadi ya mtoto wa Nabii Adam anaitwa Qabil. Nabii Adam ana mtoto wake anaitwa Qabil. Qabil alikuwa na ndugu yake anaitwa Habil. Sasa Qabili alimuua Habili kwa hasad. Hasadi ilikuwaje? Ilikuwa Nabii Adam anazaa mapacha mapacha. Kwa hiyo pacha, mwanamme wa pacha hii anaoa mwanamke wa pacha hii, mwanamke wa pacha hii anaolewa na mwanamme wa pacha hii. Sasa yule Qabil akamtaka yule ndugu yake yule aliozaliwa naye, wale mapacha waliotoka pamoja. Wakati yule alikuwa amepangiwa Habil, wakagombania mke, akampiga jiwe ndugu yake la kichwa, akafa. Mtu wa kwanza duniani kufa amekufa na hasad. Tatizo lililomuua ni hasad, na hasadi yenyewe ilikuwa wanagombania mwanamke. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, sijaacha fitna itakayowadhuru wanaume kuliko wanawake. Kwa hiyo hii ni fitna kubwa, na ndio mtu wa kwanza duniani kupata kufariki, basi amefariki kwa hasadi ya mwanamke. Wafaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yarda. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Mtu atashika tawi katika matawi ya mti wa peponi, basi ule mti utamkokota wenyewe, lile tawi litamkokota kumpeleka peponi. Kwa hiyo ukarimu ni mti katika miti ya peponi, lakini matawi yake yako katika ardhi yananing'inia. Ukishika tawi moja katika yale matawi, basi lile tawi litakupeleka mpaka peponi. Lakini walbukhlu shajarun min shajari nar, ubakhili ni shajarun min shajari nar, ni mti katika miti ya motoni. Faman kana bakhilan, mtu alokuwa bakhili, wa akhadha ghusnan min aghsaniha, akashika tawi katika matawi ya ule mti wa motoni, basi lam yatrukuhu hatta dakhala nar, halimuachi lile tawi mpaka litamtia motoni. Kwa hiyo Waislamu, ukarimu ndio kitu kitakachotuokoa. Ukarimu ndio tabia ya mtu mwenye kufunga. Wafungaji wote ni wakarimu. Ili swaumu zetu zije zikamilike, ni lazima sisi tuwe wakarimu, ni lazima tuwe wakarimu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda sana ukarimu. Katika hadithi ya Mtume anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, khuluqani, tabia mbili, yuhibbuhuma Allah, Mwenyezi Mungu anazipenda tabia mbili.
Mwenyezi Mungu anazipenda. Uhuma wahuma, na hizo tabia mbili, as-sakhau wa husnul khuluq, ni ukarimu na tabia nzuri. Ukiwa karimu, ukiwa na tabia nzuri, Mwenyezi Mungu anapenda. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoumba imani, hii imani ilipoumbwa ilikwenda omba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikamuomba Mwenyezi Mungu, Allahumma qawwini, Mwenyezi Mungu nitie nguvu. Imani ilipoumbwa ilikwenda muomba Mwenyezi Mungu, Allahumma qawwini, Mwenyezi Mungu nitie nguvu. Faqawahu bihusnul khuluqi wassakha, Mwenyezi Mungu akaitia nguvu imani kwa tabia nzuri na ukarimu. Kisha Mwenyezi Mungu akaumba ukafiri. Alipoumba ukafiri, ukafiri nao ukenda kuomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuumbwa tu ukafiri ukaenda kwa Mwenyezi Mungu kumuomba, Allahumma qawwini, Mwenyezi Mungu nitie nguvu. Ukafiri faqawahu bisu'il khuluqi walbukhli, Mwenyezi Mungu akautia nguvu ule ukafiri kwa ubakhili na tabia mbaya. Kwa hiyo ukiwa bakhili una tabia ya kikafiri, ukiwa na tabia mbaya una tabia ya kikafiri. Lakini ukiwa wewe ni mkarimu una tabia ya imani, ukiwa una tabia nzuri una tabia ya imani. Hivi ndivyo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana khuluqani, tabia mbaya, tabia mbili, yubghidhuhum Allah, anazichukia sana Mwenyezi Mungu. Kuna tabia mbili Mwenyezi Mungu anazichukia sana. Ni zipi tabia mbili hizo? Ya kwanza albukhlu, ubakhili, Mwenyezi Mungu anauchukia sana. Lakini ya pili wasuul khuluq, tabia mbaya anachukia sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha arada Allahu bi'abdin khaira, Mwenyezi Mungu akimtakia mja kheri, akitaka mja awe mtu wa kheri, istamalahu fi hawaiji nnas, anamtumia katika haja za watu. Ukiona wewe watu wengi wakipata shida zao wanakuja kwako, basi ujue Mwenyezi Mungu kashakutakia kheri. Mwenyezi Mungu anawatakia kheri wale ambao haja za watu wanazitekeleza, na akikutakia kheri utaona kila mmoja anakuja kwako, kila mmoja anaelekezwa kwako, sio kwamba anakuja mwenyewe yule yule, anaelekezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aje kwako, na wewe unamtatulia haja yake, basi wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekushakutakia kheri. Na wewe unayetatua haja za watu, riziki yako itakuwa nyepesi sana. Katika hadithi ya Mtume, arrizqu asra'u min mut'imi at'am, riziki hii ni nyepesi sana kwa watu wanaolisha vyakula. Mtu ambaye anasaidia watu vyakula, riziki yake ni nyepesi sana. Minasikin fi dharwati albair, kuliko kisu katika kilele cha ngamia. Ngamia akifika kilele anataka kuchinjwa, kisu kinapita mara moja kwa basi kisu kile kinashindwa na riziki ya mtu anayetoa chakula. Na Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala anajifakharisha na mtu ambaye analisha watu vyakula, na malaika. Malaika anawaonyesha, mnamuona mtu wangu yule karimu, mnamuona yule analisha watu vyakula. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajifakharisha kwa mtu karimu. Kwa hiyo unaona ni nafasi ndogo, ni nafasi kubwa sana ifikie Mwenyezi Mungu anajifakharisha na wewe. Hii ni nafasi kubwa sana. Mwanadamu ifikie Mwenyezi Mungu anajifakharisha na wewe kwa sababu ya ukarimu wako, kwa sababu unavyowakarimu watu, basi Mwenyezi Mungu anajifakharisha na mtu kama wewe. Inna lillahi ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia inna lillahi ibadan, Mwenyezi Mungu ana waja wake, yakhusuhum binni'ami limanafi'i libad, anawahusu kwa neema kwa manfaa ya waja. Mwenyezi Mungu ana waja wake, anawapa neema, neema zile kwa ajili ya manfaa ya waja, kwamba huyu atawasaidia waja wangu, basi anampa neema nyingi. Usifikiri utajiri unakuja hivi hivi. Utajiri, Mwenyezi Mungu akimpa mtu utajiri ashamchagua na kwamba huyu waja wangu watanufaika kwake, kwa hiyo anamhusu, anampa neema mbalimbali. Sasa ukipewa zile neema alafu ukawa bakhili, fa idha bakhila, akishakuwa bakhili akaacha kuwanufaisha waja, fa idha bakhila limanafi'i anil ibadi Akiwa bakhili kwa yale manufaa akaacha kuwapa waja wa Mwenyezi Mungu, nakala minhu, Mwenyezi Mungu anaihamisha ile neema. Mtu yeyote akiwa tajiri alafu ni bakhili, mtarajie sana kufilisika, kwa sababu ile ni neema amechaguliwa, amepewa na Mwenyezi Mungu. Akiwapa waja wa Mwenyezi Mungu atabaki nayo, lakini akiwa bakhili na neema ile, Mwenyezi Mungu ataihamisha ile neema, ataipeleka kwa mtu mwingine. Wahawalaha lighairihi, ataihamisha neema kama ile, atampelekea mtu mwingine. Kwa hiyo ukipewa neema, jiangalie sana, jichunguze sana, jitafiti sana, kwa sababu neema kama ile hukupewa hivi hivi. Mungu anakutambua, Mungu amekuhusu kwamba nampa neema hii kwa ajili waja wangu wanufaike. Kama waja hawatanufaika pale, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataihamisha neema kama ile aipeleke mahali pengine. Imepokewa na Jabir bin Abdullah, siku moja Jabir alikwenda kumtembelea Sayyidina Ali bin Abi Talib. Jabir bin Abdullah siku moja alikwenda kumtembelea Sayyidina Ali bin Abi Talib nyumbani kwake. Katika mazungumzo yao wakazungumza, alafu Sayyidina Ali ambaye ndiyo babul ilm, Uislamu una mtu anaitwa babul ilm, mlango wa ilmu katika Uislamu ni Sayyidina Ali bin Abi Talib. Huyu ndio mlango wa ilmu. Anamwambia Jabir, quwamu hadha ad-dini bi arba, watakao isimamia dini hii ni watu wanne. Hebu Muislamu niazime masikio yako, alafu hawa watu wanne uwaangalie waliotajwa na Imamu Ali, kila mmoja ana sifa ya ukarimu. Dini huwezi dini hii ukaisimamia si karimu. Mtu ambaye si karimu akisimamia dini anafeli. Dini inasimamiwa na karimu. Katika watu wanne Imamu Ali, mtu wa kwanza alisema ni alalimu istamala ilma, mwana wa chuoni, shekhe anayetumia ilmu yake. Huyu amechaguliwa na Imamu Ali, babul ilmi amemchagua katika watakaoisimamia dini hii. Alim anayetumia ilmu yake, anaitumiaje? Anayesomesha watu ilmu yake. Hakuna kitu kina ladha katika dunia kitamu mno kama ilmu. Ukimuona mtu amekubali ilmu yake anawapa watu, ujue mtu huyo ni karimu wa kupitiliza. Watu wote wa nyuma wamesoma, wamesomesha watoto wao. Mtu anakufa ana mwanafunzi mmoja tu au shekhe mmoja tena mwanawe. Kwa nini? Ile ilmu ina ladha ya kupitiliza, iko tamu mno, kwa hiyo hawezi kumpa mtu. Sasa ukimuona mwana wa chuoni amekaa mahala anaimwaya ile ilmu, kila mmoja anaichukua, ujue mwana wa chuoni ule ana sifa ya ukarimu. Kuna karimu katika upande wa ilmu. Ndio maana ukaona asilimia nyingi sana ya Waislamu watu wamepita madaris, lakini hawakutoka vizuri. Anaweza akatoka katika wanafunzi 100 akawa shekhe amepatikana mmoja, 99 wote sifuri. Kwa nini? Ilmu ina ladha sana, ilmu ni tamu mno. Ilmu mtu hataki nayo, mtu hakubali ilmu yake kumpa mtu. Sasa ukimuona mwana wa chuoni anaitoa, basi ana sifa ya ukarimu, na ndiyo maana Imamu Ali akamchagua akasema huyu ni katika watakaosimamia dini, huyu ni katika watakaosimamia dini kwa sababu ni karimu. Mtu wa pili akasema wajahilun la yastankifu an yataallama, na mtu mjinga ambaye hakusoma lakini hajizuii kusoma, hajizuii kwenda madarasa, hajizuii kwenda darasani, huyu naye baadaye atakuja simamia dini. Kuna watu hawakusoma lakini hawawezi kusoma. Kwa nini? Kuna vita duniani inaitwa harbul fikari. Dunia ina vita yake inaitwa harbul fikari, vita vya kifikra, na vita ile imepigwa Waislamu. Waislamu wamepigwa vita vya kifikra. Mtu hajui kabisa, lakini hana darasa, hajui kabisa, hana madarasa anayokwenda. Nini ukimuuliza, amepata vita vya kifikra imemuingia, kwa hiyo hawezi kusoma.
Kwa hiyo yule hayumo, si katika watakaosimamia dini. Dini itasimamiwa mtu hajasoma, lakini haachi darasa, haachi kwenda katika madrasa, haachi, ana mwalimu wake kamshika, huyu ndio mwalimu wangu, huyu ndio shekhe langu. Ujue huyo baadaye atakuja simamia dini. Kwa nini? Kwa sababu ile vita inayopigwa watu duniani kwamba wasende kusoma dini, ile haijampata. Lakini Muislamu akipigwa vita ikimpata, basi hawezi kusoma. Na yule anabakia kwa mimi sikusoma, lakini huwezi kunibabaisha katika chochote katika dini ya Kiislamu. Hakuna mtu atakayenibabaisha na mimi sikusoma. Nini? Ana vita vya kifikra. Ashapigwa vita vya kifikra kwamba kusoma si kitu cha maana, kusoma si kitu kizuri, kusoma si kitu cha heshima.